Unaifahamu miji yenye mabilionea wengi zaidi duniani? Leo nitakupa stori kuanzia nchi ya Singapore hadi mji wa New York City. Zaidi ya mabilionea asilimia 26 kati ya wale 2095 duniani wanaishi katika miji 10 tu mahala hapa duniani. Duniani kuna mabara takribani 7 na kati ya hayo mabara matatu tu ndiyo yanayokaliwa na mabilionea wengi zaidi. Kati ya mabilionea 2095 wa mwaka 2020 katika orodha ya mabilionea hao duniani ni mabilionea 552 ndio wanaoishi katika miji 10 pekee hapa duniani. Na kwa mwaka wa 6 mfululizo, mabilionea hao wengi zaidi wanaishi katika mji wa New York City. Ngoja nianze kukutirilishia mada yangu juu ya mabilionea hao. Nitaanza kutokea huko nchini China katika mji wa Hong Kong ambapo una takribani ya mabilionea 71. Na mwaka huu 2020 umepoteza mabilionea 8, utajiri wake ukiwa unakadiriwa ni kati ya dola 321. Tajiri mkuu katika mji huu anaitwa Li Shaoqi. Huyu ana utajiri wa dola bilioni 28.1. Mji wa Hong Kong pia umekuwa ni mji wa pili wenye mabilionea wengi zaidi duniani, huku mji wa Korea Kusini ukiwa umepoteza matajiri 10. Hivyo mji huu wa Hong Kong umeingia katika orodha yenye matajiri wengi zaidi hapa ulimwenguni. Mji wa pili unaitwa Moscow. Huu ni mji unaopatikana nchini Russia. Una mabilionea zaidi ya 70 na mwaka huu 2020 umepoteza bilionea mmoja. Utajiri wa eneo hilo unakadiriwa ni dola za Kimarekani bilioni 301.7. Bilionea tajiri zaidi anaitwa Vladimir Potanin akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 19.7. Moscow ni miongoni mwa miji 10 bora zaidi yenye mabilionea wengi zaidi duniani. Mbali na jiji hilo kuwa na matajiri wengi zaidi, pia limeonekana kuwa ni jiji la kifahari zaidi, ambapo kila bilionea utajiri wake katika jiji hili inathibitishwa kuwa sio wa kurithi. Wengi wana ushirikiano wa karibu kabisa na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Kwa tathmini zilizokuwa zimepigwa mwaka 2019, utajiri wa mji huo ulikuwa ni bilioni 424. Kwa sasa ikiwa mji huo umeshuka kwa dola 45.7 ikilinganishwa na mwaka mmoja uliopita. Jiji la tatu ni jiji la Beijing, lina mabilionea zaidi ya 67. Ukiwa umeongeza mabilionea 6 kwa mwaka huu 2020, na jumla ya mabilionea katika mji huo wa Beijing wanamiliki zaidi ya dola bilioni 200.2. Tajiri mkubwa zaidi katika eneo hilo anaitwa Zhang Yiming akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 16.2, huku utajiri wa Bwana Zhang ukiwa unaaminiwa kabisa ni kutokana tu na biashara za migahawa. Chanzo kikiwa ni jarida la Forbes, China imedumisha sifa yake kubwa kabisa kuwa kama ni nchi yenye miji mingi zaidi iliyoingia katika kundi la miji tajiri zaidi na yenye mabilionea wengi zaidi hapa duniani, huku mji wa Shanghai ukishika namba 4 na Beijing ukiwa umeshika namba 5. Na ukiangazia mji wa kusini mashariki mwa Asia ulipata mabilionea 9 wapya tangu mwaka 2019. Kupanda kwa gharama za maisha na ushindani wa kimataifa kulikuwa chachu na kumeathiri idadi kubwa zaidi ya matajiri hata kabla ya kuingia virusi vya korona, ambako kumefanya mabilionea 23 kuondolewa katika orodha hiyo ya mabilionea hapa duniani. New York City ni mji unaopatikana nchini Marekani. Ni mji wenye mabilionea takribani 92. Umeongeza mabilionea 8 tangu mwaka 2019. Kulingana na jarida la Forbes, mwaka huu mabilionea 92 wanaishi katika mji wa New York.
Ikiwa imeongeza mabilionea 8 ukilinganisha mwaka mmoja uliopita, huku mwanzilishi wa kampuni ya Bloomberg LP na aliyekuwa meya Bwana Michael Bloomberg aliyetumia zaidi ya dola bilioni 1 kati ya utajiri wake wa dola bilioni 48 katika kampeni za urais, ambapo hapo alitolewa chafya kubwa sana na Bwana Biden na ilimfanya aporwe kinyang'anyiro hiko. Mabilionea wengine na wakazi wa mji wa New York ni pamoja na nyota wa muziki wa mtindo wa hip hop Jay-Z na Julia Koch ambaye ni mjane aliyekuwa ni mkuu wa kampuni ya Koch David Koch. Jiji lingine ni London ambalo lina mabilionea takriban 6, imeongeza bilionea 1 kwa mwaka huu 2020. Utajiri wake wa eneo hilo ni dola bilioni 212.7. Hivyo inasemekana tajiri mkubwa zaidi akiwa ni Bwana Ren Blavatnik akiwa na utajiri wa dola bilioni 17. Bila kusahau jiji la Shanghai likiwa na mabilionea 46 na kwa mwaka huu 2020 imeongeza bilionea 1. Jumla ya utajiri wa eneo hilo la Shanghai ni dola bilioni 130.7. Mkazi tajiri zaidi katika jiji hili la Shanghai akiwa anaitwa Bwana Colin Huang akiwa na utajiri wa dola bilioni 16.5. Jiji lingine ni jiji la Shenzhen. Jiji hili lina mabilionea 44 huku ukiwa umeongeza mabilionea 5 kwa mwaka huu 2020. Jumla ya utajiri ni dola bilioni 220.2. Mkazi tajiri zaidi akiwa anafahamika kwa jina la Ma Huateng, mwenyekiti mkuu wa kampuni ya Internet Media Benham Tencent Holdings. Ni tajiri wa pili nchini China baada ya mwanzilishi wa kampuni ya Alibaba Jack Ma. Jiji lingine ni jiji la Mumbai, linamiliki zaidi ya mabilionea 38 huku likiwa limeongeza bilionea 1 mwaka huu 2020. Mkazi tajiri zaidi akiwa anafahamika kwa jina la Mukesh Ambani huku akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 36.8. Mumbai iliongeza bilionea 1 tangu mwaka 2019 na umepoteza mabilionea 5, na mwaka huu imeongeza mabilionea 6 wapya, huku ikiwa imeongeza kuwa idadi ya mabilionea ni 30 kamili katika mji huo wa Mumbai. Jiji lingine ni San Francisco huko nchini Marekani likiwa na mabilionea 37 na jiji hilo limepoteza mabilionea 5, huku mkazi tajiri zaidi wa eneo hilo akiwa anaitwa Bwana Dustin Moskovitz akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani 9.3. Huku mji wa mwisho kabisa ni mji ambao pia umebeba jina la nchi, Singapore, ukiwa una mabilionea 31, ambapo mabilionea 9 wameongezeka katika mwaka huu wa 2020. Na bilionea wa kwanza kabisa akiwa anaitwa Bwana Zayong na Xu Jinping. Mabilionea hawa wakiwa wanafanya biashara kubwa kabisa ya migahawa. Hivyo umefanya jiji hili la Singapore kuingia katika mji wa orodha ya miji 10 zaidi duniani ambayo ina utajiri mkubwa zaidi. Hayo ni majiji 10 ambayo yana matajiri wengi zaidi hapa ulimwenguni, na miji yote hiyo ikiwa inatoka katika mabara matatu, ikiwamo bara la Amerika, Asia pamoja na bara la Ulaya. Je, tunaliona wapi bara letu la Afrika? Kwani hayo ni mabara matatu ambayo yanaongoza hapa ulimwenguni kuwa na mabilionea wakubwa zaidi. Je, Mo Dewji, Aliko Dangote, hao wanashika nafasi gani hapa duniani? Jina langu naitwa Ngalima Albashir. Tukutane time nyingine kwa makala nyingine tofauti tofauti zinazoendelea hapa ulimwenguni. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili mradi wengi wapate taarifa kuhusu mambo tofauti tofauti yanayojiri duniani. Bye bye.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.